إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mazuri, kadhalika kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Tujue na tutambue kwake yeye Allah tabaraka wa taala wamefuzu kufaulu na kufanikiwa wacha Mungu. Ya Rabbi, tunakuomba utuishilize katika maisha haya ya dunia tukiwa ni wacha Mungu, na kesho yaumul qiyama utufufue pamoja na mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama fil firdausil a'la. Ndugu zangu, ama hakika hutuba yangu katika siku ya leo kwenu itakuwa ikikumbushia kuharibika kwa tabia za wana wa Adamu. Ni zipi sababu zake? Hotuba yangu katika siku ya leo kwenu itakuwa ikikumbusha sababu za kuharibika tabia za wanadamu katika maisha haya ya dunia. Ndugu zangu, ni kwa nini tumependelea leo kukumbushia kutokana na hili? Tunajua, tunatambua, bali sote ni wana wa Adamu tulioumbwa na Allah tabaraka wa taala, na sehemu ya kwanza ambayo Allah mtukufu ametuchagulia kuendeshea maisha yetu ni hapa duniani. Tukisoma vitabu vya Allah tabaraka wa taala, tukaurejea ufafanuzi ulio wazi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunakuta viwili hivi namna vinavyotuelekeza kuna haribiko kubwa katika wengi miongoni mwa wanadamu leo katika tabia zao, kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, ni zipi sababu zinazopelekea mwana wa Adamu kuharibika tabia yake katika maisha haya ya dunia, hata akawa ni mwenye kuishi mbali na pale anapoelekeza Mola wake? Ziko sababu nyingi mno.
Zimesemwa ndani ya kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, bali katika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na sababu hizi ukisoma Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama unakuta zimegawanyika. Ziko sababu za kisharia na ziko sababu za kijamii, bali ziko sababu za kinafsi. Ama sababu ya kwanza miongoni mwa sababu zinazoweza mpelekea mwanadamu tabia yake kuharibika za kisharia ni dhaifu liman. Dhaifu limani ayuha alahibba, ni jambo linaloleta maradhi makubwa katika moyo wa mja, ikawa sababu mja huyu kukengeuka kwa Mola wake, akawa mbali na yale ambayo Allah tabaraka wa taala yasema. Na hii ni kwa sababu mwana wa Adamu kwenye haya maisha ya dunia, ili awe salama, bali si tu salama duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama, ni kusalimika itikadi yake. Allah mtukufu anatukumbusha kwenye Qur'ani akieleza siku ya mwisho, yaumun la yanfa'u malun wala banun, siku ya kiyama ni siku ambayo haitomfaa mtu mali yake, wingi wa mali alionao, wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim, ila yule atakayemwendea Allah tabaraka wa taala na moyo uliosalimika. Ahlul ilmi wanatuambia qalbun salimun, moyo uliosalimika umesalimika na maangamio yote ya kitabia, ya kiitikadi. Aliishi mwana wa Adamu kwenye dunia akiwa ni muumini wa kweli ambaye ameijenga na kuiweka imara imani yake. Hakuwahi tamani enda abudu makaburi, akaabudu mizimu, akategemea matarasimu, mahirizi, akaomba masanamu na yasiyokuwa hayo. Mwanadamu aliyeishi katika hii dunia hali ya kuwa ameimarisha imani yake, itikadi yake, akajiweka mbali na ushirikina, maisha yake yakaangazia vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anataka, ni sababu ya mwanadamu huyu kutengemaa tabia yake. Lakini akiwa mbali na itikadi, akaabudu masanamu, akaomba mizimu, makaburi na yanayofanana na haya, ni sababu nambari moja ya haraka sana mwanadamu huyu kuharibika tabia yake, kama ambavyo unaona kwa wengi miongoni mwa wanadamu leo. Ndugu zangu katika imani, ni lazima tuhakikishe tunalinda itikadi zetu, tunaboresha imani zetu kwa kuhakikisha tunajiweka mbali na aina zote za shirki, sawa ni kubwa au ndogo, ili tuweze tengeneza mustakbali wetu ulio mwema mbele yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mwenye itikadi iliyosalimika hampwekeshi kwenye hii dunia ila Allah tabaraka wa taala. Ama sababu ya pili ya kuharibika tabia mwanadamu katika maisha haya ya dunia ni qillatul ilmi shar'iyyi, ni mtu kuwa na uchache wa kutambua elimu ya kisharia, elimu ya kisharia, elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, elimu ya kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, elimu ya kujua Uislamu bil adilla, kwa dalili. Mwanadamu aliyemjua Allah tabaraka wa taala hawezi ruhusu viungo vya mwili wake viharibike, vifisadike, viwe viovu kwa kutenda yale ambayo yako kinyume na Allah tabaraka wa taala. Maana mwanadamu huyu anajua mwili wangu umeumbwa na Allah mtukufu, kila kilichoko katika mwili huu Kimewekwa na Allah tabaraka wa taala kwa sababu na malengo maalum. Na mimi kama mwanadamu hata siwezi kutengeneza moja kati ya kiungo katika viungo vyangu. Na haya ni mepesi na rahisi sana ndugu zangu. Kuna watu walizaliwa wakiwa ni vipofu, hakuna daktari hata mmoja na udaktari wake na ubingwa wake aliyeweza mfanya aliyezaliwa kipofu kuona kama ambavyo wanaona waliozaliwa wanaona. Bali kuna watu walikuwa na macho mawili wanatazama, yakaingia maradhi kwao wakapofuka. Hakuna bingwa daktari hata mmoja aliyeweza muwezesha, mponesha huyu aliyekuwa anaona na sasa haoni arudi kuwa ni mwenye kuona. Kwa sababu neema ya kuona, neema ya macho ni neema iliyowekwa katika umbile la mwanadamu na Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwanadamu anayeweza msaidia mwanadamu kuitekeleza, kuitimiliza, kuiweka neema hii vile ambavyo Allah ameweka kwa wanadamu wengine. Neema ya kusikia ndugu zangu, ambayo mwanadamu anasikia kupitia masikio. Kuna ambao wamezaliwa ni viziwi, hawasikii. Hakuna daktari bingwa hata mmoja kwenye hii dunia mpaka leo na mpaka kiyama kitasimama aliyeweza muwezesha kiziwi aliyezaliwa asikie. Bali kuna ambao wamezaliwa wanasikia, wakajapata matatizo ya kiafya, wakapata uziwi wakiwa wakubwa. Hakuna daktari hata mmoja aliyeweza mrejesha mwanadamu huyu aweze sikia vile alivyokuwa anasikia mwanzo. Allah mtukufu ametujalia midomo. Midomo ni neema nyingine ya kiungo miongoni mwa viungo ambavyo Allah amevipandanisha katika maumbile yetu. Mdomo unamwezesha mwanadamu kuongea. Kuna ambao wanazaliwa ni mabubu, hawawezi kuongea. Hakuna daktari hata mmoja ambaye ameweza muwezesha bubu aliyezaliwa hawezi kuongea aongee. Bali kuna ambao wamepata matatizo ya kiafya wakiwa wakubwa, hawawezi kuongea. Hakuna daktari aliyemwezesha mtu huyu aongee. Alizaliwa akiwa anaongea na sasa ni bubu. Watu wakiweza mjua Allah tabaraka wa taala, nguvu na mamlaka yake, wanaweza ishi katika maisha ya kuwa ni wema, ikawa sababu ya kuongoa tabia zao zisiharibike, zisiwe mbaya, kwa sababu wao wameumbwa na aliyewaumbwa ni Allah tabaraka wa taala, anayewamiliki kwa kila kitu, anaweza kufanya kwao lolote analolitaka na hakuna wa kumzuia juu ya hilo. Na haya ukiyatazama kwa kina, ndiyo maana hukuti hata siku moja kuna mwanadamu anatamani auze macho yake yeye awe kipofu, anatamani auze uwezo wake wa kusikia yeye awe kiziwi, anatamani auze uwezo wake wa kuongea yeye awe bubu. Hakuna. Ni kwa sababu neema hizi anazimiliki Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwanadamu awezaye muwezesha mwanadamu kuzimudu na kuzimiliki neema hizi. Lakini pia kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika elimu ya kisharia ni sababu nyingine inayoweza mpelekea mja ongoa tabia yake. Anamsoma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tabia zake zilivyokuwa, mwenendo wake, maisha yake, mafundisho yake kwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Wengi miongoni mwetu tunaishi kwenye hii dunia tukiwa tumeukiri Uislamu, tabia zetu ni mbovu mbaya, ni kwa sababu hatumjui Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na kwa kutomjua tumewafanya wasiofaa, ndio wenye kuwaiga katika maisha yetu kinyume na Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah mtukufu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni kiigo chema. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwetu ni kiigo chema katika masaili yote ya kiitikadi, katika mambo yote ya kiitikadi kwa Allah tabaraka wa taala. Ukitaka ongoka, rejea kwa Muhammadi, mtazame namna ilivyokuwa itikadi yake kwa Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni kiigo chetu chema katika masaili yote ya kiibada. Ukitaka abudu na kuongokewa katika ibada zako, rejea kwake umtazame namna gani alivyokuwa mtu huyu akimwabudu Allah tabaraka wa taala. Bali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni kiigo chetu chema katika masaili yote ya kijamii, mambo ya maisha ya mke na mume, mambo ya mzazi kwa mtoto wake, mambo ya mtu kwa jirani yake, mambo ya mtu kwa ndugu zake, mambo ya mtu kwa jamaa zake. Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama namna ya kuuza, kadhalika kununua, kuwekeana mikataba. Hakuna mmoja katika haya ambayo yanamlazimu mwanadamu kwenye hii dunia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuyafundisha, bali yeye alikuwa ni kioo cha kuwa ni mtekelezaji mwema wa hayo. Tunaishi kwenye dunia leo ambayo mke yuko magharibi na mume yuko mashariki. Hawa wawili wanaishi ndani kama chui na paka, maelewano baina yao hakuna. Anasema hili mume na mke anasema hili. Matendo mabaya machafu hayajapata tokea, watu wanafanyiana. Wanaume wengi leo wanasema maneno mabaya, mawasiliano mabovu na wake zao, bali hawakusimama katika uwajibu wa kweli na wa haki walionao kwa Mola wao kuwahudumia wake zao. Ukirudi kwa wanawake na wao vivyo hivyo, wanaishi katika namna ya ubabe, wanashindwa tekeleza yale yanayostahiki kwenye ndoa zao. Dunia ya leo yawezekana mtu anaishi ndani na mume wake, lakini yeye ndiye muamuzi na yuko juu ya huyo mume kwa kila kitu. Nenda kwa wazazi na watoto wao, nenda kwa watu na majirani zao. Lakini Allah tabaraka wa taala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ukitaka tabia yako iwe njema mbele ya mkeo, mbele za watoto wako, mbele za majirani, mbele za wazazi wako, mbele za ndugu zako, mbele za wanajamii wenzako, za wafanyakazi wenzako, rudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Elimu ya kisharia. Nambari tatu, kujua Uislamu kwa dalili. Hii ni dini ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala alileta kwetu ikiwa na sera, tena sera zilizo madhubuti, sera zinazomtoa mja kwenye kiza cha ushirikina, kwenye kiza cha maasi, kwenye kiza cha machafu, zinamrudisha katika nuru ya kweli ambayo Allah tabaraka wa taala anairidhia na kuipenda. Wanapouacha watu Uislamu kufuata sera zake, mafundisho yake, na hii ni kwa sababu ya ujinga walionao ya kutambua Uislamu huu, ndio wanaishi katika machafu na mengi miongoni mwa mabaya tunayoona leo yanatekelezeka. Uislamu ulikuja katika sera zake ni kuwafanya ndugu wa damu moja waendelee kuwa ndugu na udugu wao udumu mpaka siku wanaondoka kwenye hii dunia. Wanaoongoza leo kuvunjana udugu, kukatana udugu, kutosemeshana, kutosalimiana, kutosaidiana, chuki na mafundo ni Waislamu kwenye familia zao. Watu wa baba mmoja na mama mmoja hawaongei, hawasemi. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hili anasema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Tirmidhi, waidin Razaqahu Allahu malan walam yarzuquhu ilman. Mafikio mabaya na ahadi mbaya kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemruzuku mali, lakini mtu huyo hakuruzukiwa elimu. Ana mali nyingi lakini elimu hana. Hana elimu gani? Ya yes no, just because of course. La, hana ilmu ya kisharia ya kumjua Allah tabaraka wa taala, ya kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya kujua Uislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fahuwa yakhitu fi malihi bighairi ilmin, mtu huyu anaishi akitawala mali yake pasina elimu, hana elimu. Kwa mazingira hayo, wala yattaqi fihi rabba, inakuwa ni sababu ya mtu huyu kutomwogopa Mola wake kwa hii mali yake. Anaweza chukua mali yake kila siku, anavuta fungu kwenye mali yake, ananunua mrungi wa 200,000 wa 1,000,000 kula na watu waliokaa kijiwe pamoja na yeye. Lakini kuna mayatima wangapi ambao hawataki hiyo 1,000,000 aliyonunua mrungi kula na watu wake, bali wanataka 500,000 tu. Kuna wahitaji wangapi waliokosa dawa zenye gharama ya shilingi 50,000 tu mahospitalini? Kuna maskini wangapi tangu asubuhi hawajaweka kitu katika matumbo yao, alau kwa kupata 10,000, 20,000. Ana elimu lakini elimu, ana mali lakini hana elimu, imekuwa ni sababu kwake yeye ya kutomwogopa Mola wake, akatumia mali yake katika namna isiyofaa. Bali si hivyo, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala yasilu fihi rahima, wala hatumii mali hiyo kuunganisha familia yake, amewakata kabisa. Sina ndugu bwana, sina mnasaba na ndugu zangu kwenye mali yangu. Yuko mbali na ndugu zake, anaona akiombwa na ndugu zake wa damu mali yake itapungua, kama si tukua atafilisika. Ndugu zake wa damu tu kumuona ni tabu mno. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, wala hajui kwa Allah tabaraka wa taala ndani ya mali hiyo ina haki gani. Hatoi zaka mtu huyu, hatoi sadaka mtu huyu. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fahadha bi akhbathil manazil, fahadha bi akhbathil manazil, mtu huyu ana mafikio mabaya kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tulinde na tustiri na haya. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari, min ashrati saa, min ashrati saa, miongoni mwa alama za kufika kiyama. Nambari moja anasema an yadhhara aljahlu, Mtume anasema ni kudhihiri ujinga, kuongezeka ujinga kwenye dunia baina ya waja wa Allah tabaraka wa taala. Wakashindana watu na mapesa mengi kuisoma dunia, kuikimbilia dunia, lakini hawanacho wanachokijua kwa Mola wao. Na huu ndio ukweli na uhalisia. Aweza mtu kimbia kukaa katika darsa ya kiilmu msikitini, lakini yuko tayari kwenda uwanjani akakaa dakika 90 na baadaye akamsonya refa kwa sababu amemaliza kabla ya muda, na muda wenyewe ni saa 1 na dakika 20 mbele, lakini bado mtu anasonya. Anaweza mtu pata muda wa kwenda kukaa kwenye kijiwe akanywa kahawa, hapo akateta watu, akasengenya watu, akajadili maisha ya watu, vipato vya watu na kila kitu, lakini mtu huyu hana muda wa dakika 40 kukaa msikitini kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni miongoni mwa maafa makubwa yanayodhihiri na kuthibiti katika miongoni mwa alama za kiyama, kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu leo wanaswali, lakini ukiwauliza fama hiya shurutu sala, kam arkanu sala, kam wajibatu sala, fama hiya sunanu sala, watu hawajui. Anaswali mtu hajui sharti za sala ni zipi, Anaswali mtu hajui kabisa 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 nguzo za sala ni zipi. Anaswali mtu hajui ni zipi suna za sala. Anaswali mtu hajui vibatilishi vya swala ni vipi. Anaswali mtu situkua hajui sharti, suna, nguzo, hata namna ya kuchukua udhu pia, hata namna ya kujitaharisha pia. Mambo ya ajabu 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 mno katika dunia ambayo elimu imetambarajika, lakini bado watu wanaishi katika kiza cha ujinga wa kiasi kikubwa. Watu hawana hamu ndani ya nyoyo zao za kuisoma dini yao. Lakini haya aliyatabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nakwambieni hakuna sahaba wa Mtume ambaye alikuwa mjinga. Hakuna. Masahaba wote ilikuwa ni lazima kwao kuhudhuria katika darsa za kiilmu za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wao kwa wao hutoka wakamfata yule ambaye wanamuona na wanajua amewazidi katika ilmu, kuwafundisha na kuwafafanulia baadhi ya mambo. Sisi hatuna utaratibu huu, hatuna kabisa vitu hivi, hatuna. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na jambo la pili, wa yaqilla lilm, ukidhihiri ujinga elimu inakuwa ndogo. Unaweza ukawakuta watu 1000 aliyesoma kwao ni mmoja tu, lakini waulize elimu yao ya yes no just because, yote wanajua. Maana ni elimu inayompa mtu waziri, inayompa mtu afisa, inampa dunia. Hawajui kuwa Allah tabaraka wa taala anasema wal akhiratu khairun wa abqa. Mnaikimbilia dunia kwa jitihada kubwa, lakini mwisho wa siku haraka sana mnaondoka kwenye hii dunia. Lakini maisha ya kesho, yaumul qiyama, ndiyo maisha yenye kudumu ndugu zangu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, wayadhhara zina, kudhihiri zina, kuenea zina. Ninyi ni mashahidi, hakuna aibu kwenye zina. Zamani ukimjua mtu anaogopa kujulikana kuwa ana tabia za zinaa, leo haogopi mtu. Aweza fanya zinaa jana na leo anasimulia tena kwenye kadamnasi ya watu. Haogopi mtu. Ndio maana unamuona leo kabeba mimba ya mtoto asiye na baba, na akishaitua tu siku mbili tatu anabandikwa nyingine. Na wazazi ndani ya nyumba wanacheka na kufurahikia na kumpa majina huyu mtoto. Tutafanyaje? Ndio watoto wetu bwana. Leo unaona haya wewe kwa watu ambao wana tabia za kizinaa wakiwa vichochoroni, wewe ndio unapita unatazama pembeni, wala wao hawaoni haya kwako. Kuongezeka kwa madanguro, majumba haya, magesti, maloji ni miongoni mwa alama za maneno haya ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unafikiria loji iko Mabibo ambayo haina direction ya aina yeyote, ni mgeni gani anayetua airport, anayetoka bandarini, anayetoka Mbezi kwa Magufuli aje kwenye gesti hiyo? Kama si kuwa mabinti za watu, madada za watu, mama za watu, shangazi za watu, wake za watu ndio ambao wanabiliguliwa kwenye gesti hizo. Nini kingine? Na watu pia hata wamekaa wala hawasemi bwana, tafanyaje bwana, ndio hali. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, miongoni mwa alama za kiyama, pamoja na hayo aliyoyataja, jambo la mwisho akasema watushraba alkhamru, na kukithiri kunywewa pombe. Mabibo hapa, hii mwanzo wa barabara yetu ukianza tuna baa, ukitembea mpaka unafika Mgundini kule, hesabu mpaka vigrosari, viduka vidogo vidogo vinavyouza pombe aina zote. Inawezekana gharama vitu vya kimaisha vikawa ni tabu kuvipata hapa, lakini huwezi pata tabu ya kununua pombe hapa hapa tu. Utaambiwa hiki ukipate nenda sokoni, nenda wapi, nenda wapi, lakini pombe utaipata hapa hapa. Ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni miongoni, ndugu zangu, yanayopelekea uharibifu wa kitabia ya mja. Mwanadamu anakuwa muovu, anakuwa mshenzi, anaishi kwenye hii dunia afadhali ya mnyama kuliko yeye.
Jambo la tatu ni tarkul amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Jambo la tatu miongoni mwa mambo yanayopelekea haribika tabia za waja ni kuacha amrishana watu mema, kadhalika kukatazana mabaya. Watu wanaona muhali, anaogopa mtu akisema atachukiwa, kimwambia mtu atanuna, itakuwa kero. Lakini kama si tunaishi kwenye hii dunia na tunataka maisha mazuri, maisha tulivu, maisha yenye amani ya kweli, Allah tabaraka wa taala amekwisha sema kwenye Qur'ani. Ukirudi katika Suratul Hajj aya 41, Allah anasema alladhina immakkannahum fil ardi, waja wema wa Allah tabaraka wa taala wanapoishi kwenye hii dunia wakatulizana, miongoni mwa matendo mema na mazuri wanayoyafanya aqamu sala, kwanza husimamisha swala. Sisi swala hatuna. Wewe ondoka hapa baada ya Ijumaa, halafu rudi muda wa alasiri, kama utakuta kuna watu wananing'inia nje kutaka kuswali, kusubiria kuswali. Zikienda ni safu tatu, baada ya hapo hakuna. Hawa wengi hawa waliojazana msikitini, hata nafasi hakuna kwa ajili ya Ijumaa. Wameenda wapi kwenye alasiri? Wameenda wapi kwenye magharibi? Wameenda wapi kwenye isha? Wako wapi kwenye alfajiri? Kwani hii swala ya Ijumaa ambayo wanasali, huyu Mola wanayemwabudu kwa Ijumaa, si ndiye huyo huyo aliyefaradhisha alasiri? Ndiye huyo huyo aliyefaradhisha magharibi? Kuna utofauti wa aina gani? Allah tabaraka wa taala akasema si tu kusimamisha sala, wa atu zaka, na wakatoa zaka. Na la mwisho ambalo wanalifanya katika hii dunia, wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkar, na wakaamrishana mema na wakakatazana mabaya. Ndugu zangu, hili ni jambo limekuwa zito mno, kwa sababu nafsi zetu zina muhali sana. Anaogopa mtu akisema nyumbani atachukiwa, atamkera mkewe, atamkera mume, atakera watoto, atakera wazazi. Kwa hivyo maovu ndani yanafanyika, watu wamekaa kimya. Anaanza mtu kidogo kidogo, binti anateleza, anaenda analeta mtoto, baba na mama wako kimya, analeta wa pili, wako kimya. Kijana wa kiume na yeye anaona kama huyu kafanya, ngoja na mimi, na yeye anaenda analeta, kimya. Familia ya watu chungu nzima, watoto wa nje ya ndoa wote wanakunywa pombe. Zamani wazee wetu ukikaa mbele yao watakwambia akiteleza miongoni mwao wakavuta sigara, hakuna mtu katika wazazi wake anaweza jua, na hufikia kujiunguza anapohisi baba yake ametokezea mbele yake, vile anavyolazimisha izimishia sigara ile katika mfuko wa nguo yake. Leo watu wanavuta bangi mbele ya baba zao. Leo watu wanakunywa gongo mbele ya baba zao. Leo watu wanafanya maovu mengi mbele ya wazazi wao. Ni kwa sababu watu wanamuhali, nitamkera mtoto. Mtoto wangu mwenyewe ndiyo mzungu wangu, ndiye ambaye anatoka ananiletea. Watoto wa siku hizi tutafanyaje? Hakuna cha kufanya. Mwambie, mlinganie. Suala la kukumbusha ni lako, ama la kumwezesha anayekumbushwa kufuata ukumbusho ni la Allah tabaraka wa taala, lakini wewe umetekeleza uwajibu wako. Jambo la nne, ndugu zangu, ni adamul istijabati liawamiri llahi wa rasuli. Miongoni mwa mambo yanayoharibu tabia za watu ni kutoitika amri za Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Maana yake ni kutoifuata Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika riwaya aliyoipokea Imam Malik, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anakufa anatuambia, taraktu fikum amraini lan tadhillu ma tamassaktum bihima, naondoka lakini nimeacha kwenu vitu viwili, kamwe aslan hamuwezi kupotea mkishikamana na viwili hivi. Ni nini na nini? Kitabu Allah, ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Alquranul Karim, na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Billahi alaikum ayuha alahibba, ni nani katika sisi ambaye Yuko tayari maisha yake yaangaziwe na Qur'ani na Sunna. Sio sisi tunaambizana, tunakumbushwa bwana, unachokifanya Qur'ani imekataa, nenda bwana. Vijana wangapi wananyoa mapanki humu msikitini? Wangapi ambao tunasema kila siku tu, mfano mwepesi na wakaribu, kila siku tunasema jamaa, Mtume kakataza mapanki, ameharamisha viduku. Wangapi vijana wanayasikia na wanakwambia imekula kwako bwana. Anaendelea mtu na mapanki yake, na akitoka hapo ndio anaenda kupandanisha kama gorofa. Wangapi katika sisi ambao maisha yao yako tayari kuangaziwa na Qur'ani na Sunna? Wangapi? Watu wanashiriki riba, wanashiriki kamari, wanashiriki mambo ya haram, unamwambia nitafanyaje bwana? Ndio watu naishi nao. Ya akhi, vipi wewe? Kaburini hautoenda nao hawa, kaburini utakuwa peke yako. Bali kesho yaumul qiyama utaulizwa peke yako, na wao hao kila mmoja ataulizwa peke yake. Ni kwa sababu hatujakubali bado maisha yetu kupelekwa na Qur'ani na Sunna, sisi kumjibu Allah na mtume wake, imekuwa ni sababu ya kuharibika tabia za waja wengi katika hii dunia. Jambo la tano, ndugu zangu, ni atiba'ul hawa, ni kufuata matamanio. Hii ndiyo hatari kubwa. Tumeyafanya matamanio ya nafsi zetu kuwa ndiyo kiongozi wetu. Hatuwezi yadhibiti na yazuia, hata kama yanakupeleka kufanya haramu, kufanya machafu. Unamkuta mtu tangu ameamka mpaka analala kwa kutwa nzima, nafsi yake imeenda kwenye matamanio yake kuliko aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa taala. Wala mtu hakumbuki tangu nimeamka mpaka nalala ni yapi ya Allah mtukufu nimeyafanya. Kila alilolifanya ni lile ambalo nafsi yake imetamani, imetaka. Na jambo la sita na la mwisho, ndugu zangu, ni kuondoka haya kwenye nyoyo zetu, kuondoka haya kwenye nyuso zetu. Haya ikiondoka inakuwa ni sababu ya kidhibiti cha tabia mbaya kwa mja kuondoka. Aweza fanya lolote lililo baya na wala hana mpango wa kuwatazama watu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Bukhari, anasema inna mimma adraka annasu min kalami nubuwa, hakika miongoni mwa yale ambayo waliadiriki watu, waliyapata watu kutoka katika maneno ya manabii, katika mafunzo ya manabii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alula, wale waliopita, anasema idha lam tastahi fasna bima shita, ukishakosa haya fanya utakacho. Haya ndiyo inazuia mtu kufanya mabaya, kufanya machafu. Akishakosa mtu haya, atazini, ataziniwa, atavuta bangi, atakunywa pombe, atafanya yote yaliyo machafu kwa sababu haya hana. Ya Rabbi, tunakuomba utuepushe na yote haya na utupambe na tabia njema, tabia bora ambazo wewe Allah mtukufu unaziridhia, na utusamehe katika mengi miongoni mwa tuliomkosea, kwani hakuna mwenye kusamehe waja wake isipokuwa wewe Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Ahibatun fillah, bimarratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu, kwa mara ya pili na kariri, endelea ihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu katika suala zima la kumwogopa Allah mtukufu. Enyi waja wa Allah, tumwogopeni Allah kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, tumeona katika hutuba yetu ya kwanza sababu za kuharibika tabia ya mja, na hizi ni sababu za kisharia, kadhalika za kinafsi, ama sababu za kijamii.
Nambari moja ni asihatu wal faragha. Mwanadamu anapohisi kuwa ni mkamilifu wa afya, ni mtimilifu wa afya, ana muda wa kutosha, anaghafilika badala ya kutumia afya na muda wake mrejea Mola wake, anavitumia viwili hivi kwenda kinyume na Allah tabaraka wa taala. Na haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyasema katika namna ya kuyakumbusha kwetu katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili ni neema kubwa kwa wanadamu, lakini wengi miongoni mwa watu wameghafilika nazo, zimewakalia kando, hawazitambui. Asihatu wal faragha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, afya na muda. Ukitaka jua afya ni neema, ndugu yangu katika imani, jaribu tembelea mahospitalini, kawatazame watu ambao walikuwa na afya wakafanya mengi, wamelala vitandani, hata kidole hiki kukinyanyua hawawezi. Anataka maji, lakini mtu kutamka nipe maji pia hawezi. Anataka tazama, nguvu ya macho yake kufunguka hana. Anatamani alau anyenyuke atembee, hana uwezo wa kufanya hivyo. Amefikia kwenye nafasi mwanadamu ya udhalili, ya unyonge. Hata siku moja hakuwahi ita mtu twende unisindikize chooni ukanisaidie, mimi naenda haja, lakini inabidi aseme wakiwa ndugu zake wamemzunguruka. Ana haya iliyozidi kwenye moyo wake, kwenye uso wake, anafanya nini na uwezo wa kujisafisha hana, uwezo wa kujipeleka chooni hana. Wewe ambaye sasa unatembea na unayo afya iliyokamilika, jua natambua uzima ulionao si uzima wa milele. Iko siku uzima huo utakuondoka. Sasa usisubiri ikafika siku uzima huo umekuondoka ukaanza kujuta, laitani, laitani, laitani. Haina faida laitani yako, haina faida. Anza sasa kuswali na kuwa mwema mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anza sasa kuswali na kuwa mwema mbele ya waja wa Allah tabaraka wa taala, ili ikifika siku afya yako haiko imara, yote uliyoyatanguliza mema itakuwa ni fida kwako wewe kwenye hali hiyo. Lakini tumia fursa ya muda ulionao. Unaamka asubuhi mpaka unaenda kulala, we ni mahoka. Debi itachezwa, dabi itachezwa, dabi haichezwi, tutacheza hatuchezi. Unapata faida gani wewe? Siku ya kwanza unajadili dabi itachezwa haichezwi. Siku ya pili unaamka maneno ni hayo hayo. Mwezi mzima unajadili. Umetumia masaa mangapi kwa siku ngapi kujadili dabi inachezwa haichezwi? Haya, ichezwe isichezwe, wewe unafaidika nini kwa Mola wako? Hivi hujui saa moja inayokupita katika maisha haya ya dunia utaenda ulizwa juu ya saa moja hiyo kesho yaumul qiyama? Vijiwe vingapi wewe ambavyo umevikaa kueleza dabi itachezwa haichezwi? Vijiwe hivyo vitaenda toa ushahidi kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, mja wako fulani siku fulani muda fulani alikaa juu ya mgongo wangu, hakuna alichokijadili katika kukutaja wewe zaidi ya kueleza dabi itachezwa haichezwi. Hamyajui haya? Hamyajui haya? Hamna yakini nayo? Mbona yako wazi ndani ya Qur'ani? Lakini kina nani waliozindukana na haya? Vijana ambao matamanio ya nafsi zao na akili zao zimelala kwenye mipira inayosapoti kamari, inatangaza kamari. Wangapi? Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili wameghafilika nazo wengi miongoni mwa watu leo. Mwingine akikaa muda wote anachati na simu, kutwa nzima kakaa anachati na simu. Akitoka kwenye Facebook anakwenda kwenye Insta, akitoka hapo anakwenda huku, anakwenda huku, anateta, anasengenya, anatazama ya haramu chungu nzima. Hana aya moja ya Qur'ani aliyoisoma.
Ukijumlisha aliyoyasoma aliyoyatazama kwa siku ni mengi mno kuliko alichokitazama alichokisoma kwenye Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wanadanganyika na afya, wanafikiria ni kitu kinaendelea. Nendeni mahospitalini ndugu zangu, mtaenda kuwakuta ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu ambao tumeishi nao mitaani, namna gani walivyokaa vitandani, hawawezi kunyenyuka. Mkitoka mahospitalini, nendeni makaburini, mtaenda kuwakuta vijana wenzenu, wazee wenu, jamaa zenu ambao mliishi nao kwenye maisha haya, wamelala ndani ya matumbo ya ardhi, hawana uwezo wa kuamka, wala nyinyi hamna uwezo wa kuamsha, ila antakuma saa. Halafu kisha jiulize hali hiyo ikifika kwako, na wewe unatembea umauti huko na wewe, muda wowote utakuvaa na utakuondoa kwenye hii dunia, na wala hujui siku yako ya kufa ni lini, hujui. Jambo la pili katika sababu za kijamii za kuharibika tabia ni ataraf, starehe. Starehe. Na haya Allah tabaraka wa taala ametuwekea wazi kwenye Qur'ani katika Suratul Isra aya ya 16. Akishamua angamiza watu huwatumia wale watu waliozidiwa na starehe ili apate kuangamiza vizuri. Idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fafasaku fiha, sisi tukishataka angamiza watu, angamiza mji, tunawaamrisha wale wafanya starehe wa mji ule waendelee kufanya machafu, waendelee kufanya maovu, waendelee kufanya mabaya. Halafu nini mwisho wake? Allah tabaraka wa taala anasema fahaka alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira, inathibiti kwao kauli ya maangamizi, tunawaangamiza maangamizi mabaya kabisa. Starehe. Kitutazama sisi, kila mmoja anataka starehe. Ndio sababu tuko tayari kushiriki kamari, kushiriki kubeti, ndio tayari tuko tayari kula haramu, tuko tayari kuiba, kutete, kutapeli, ili tu tupate vipato vizuri, yani tupate kitu ambacho kitatupa starehe za dunia. Wala tuangalii starehe hii ni ya halali au haramu, hatuangalii. Jambo la tatu katika mambo yanayopelekea haribu tabia ya mtu ya kijamii ni qurana usu, marafiki wabaya, waovu. Rafiki asali, rafiki mzinifu sana, rafiki mnywa pombe sana, mvuta bangi sana, mwenye kushiriki kubeti sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunan wa Abu Daud anasema arrajul ala dini khalili, ukitaka ijua dini ya mtu mtazame rafiki yake. Mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema anahukumiwa kwa dini ya rafiki yake. Sasa yeye anatuambia sisi hivi, ananiambia mimi na wewe nini? Anatuambia, anasema Mtume, falyanzuru ahadukum man yukhali, atazame mmoja wenu nani anayemfanya rafiki. Unayemfanya rafiki yako mtazame ni nani. Kama unakubali rafiki yako mnywa pombe, iko siku utaingia kunywa pombe. Na ukisalimika sana kunywa pombe, lakini utaikubali. Utamwona mtu yuko baa, mimi bwana nimeenda tu lakini sinywi pombe. Unaendaje kukaa sehemu ya waovu na we hufanyi uovu? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika hao watu. Ni rafiki kamvuta, hajanywa, kaishia kunywa maji pale baa, lakini tayari kaivumilia, kasikia harufu ya pombe, vitendo viovu vya wanywa pombe, tabia zao za ajabu ajabu, matusi na kila kitu, na yeye kavumilia. Rafiki asali, itafika muda wa sala kwanza tumalizie hapa, usijali, tumalizie utaenda tu. Halafu inapita swala ya dhuhuri, inakwenda swala la rafiki. Rafiki mwenye mademu wengi sana, we vipi bwana, mshamba gani bwana, unaishije bwana dunia leo bwana? Wewe bwana jaribu kupata japo mmoja, usio na wawili lakini mmoja japo. Ataanza safari mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, manake kicheche mtaani. Ndio tunaishi na watu wa hivi. Tabia inaharibika na rafiki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tazameni ni kina nani mnaotaka wafanya marafiki. Lakini sababu ya nne ni hubu dunia wal ishtighalu biha anil akhirah, ni watu ipenda dunia na kushughulika nayo dhidi ya akhira.
Tangu anaamka mtu mpaka analala ni dunia. Muulize umetoa muda gani kuijua dini yako, kumjua Mola wako? Hana. Lakini yeye ameshughulika na dunia tangu kombora mpaka lala salama. Sababu ya tano ni ihmalul walidaini lilaulad, wazazi kunyongesha malezi kwa watoto wao. Mzazi hana muda kabisa kabisa wa kukaa na watoto, na haya tunayo leo. Mababa akitoka asubuhi hataki, hana muda wa kukaa na watoto wake. Unakuta muda mwingine akiambiwa na mkewe, wewe ongea nao tu bwana, wewe na wewe si mzazi. Zilianza tabia za mtoto kidogo kidogo zinaharibika mpaka mtoto anakubuhu. Sasa baba anakuja kustuka, tayari mtoto anatupiwa mawe mitaani, amekuwa ni kibaka, amekuwa ni mporaji, amekuwa ni tabia hii. Hana uwezo tena kabisa kabisa wa kumrejesha, kwa sababu kama ni samaki ashakauka, hawezi mkunja, akimkunja anavunjika. Ni lazima tupate muda wa kutosha wa kukaa na watoto wetu, wa kuwa karibu nao, na haya ndiyo mafunzo ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na jambo la mwisho ndugu zangu, miongoni mwa mambo yanayoharibu tabia za waja katika dunia ya leo ni alwasailu alilamiya, ni vyombo vya matangazo, TV, matelevision, maredio, masimu. Ndani ya ma TV watu wakatazama mafunzo ya ajabu ya kishenzi, watu wanatongozana, watu wanakunywa pombe, wanawake wanatembea uchi. Ndio filamu zinazotazamwa na sisi wanaiga watu. Binti wa Kiislamu anatoka nje, anatembea mtaani, amevaa kimini sketi, amevaa nguo ya kulalia, nguo ambayo inasifu maumbile yake hata yasiyostahiki kabisa. Makalio sawa, haya yataonekana, lakini mpaka sehemu zake za mbele zinajulikana ukubwa, namna nguo ilivyombana. Binti wa Kiislamu, wazazi wake Waislamu, familia yake ni familia ya Kiislamu, maisha ndiyo ya hivi. Ukimtazama kijana na yeye vile vile, kijana wa Kiislamu kavaa bangili, kavaa hereni ni cheni, katazama kwenye filamu kule kaona, na yeye kaiga. Ametazama kwenye YouTube, ametazama sijui kwenye Facebook, katazama. Hivi ndugu zangu, vikitumika katika namna isiyo sahihi ni sababu ya haraka tabia za watu kuharibika. Ndio maana leo unaona miaka 40 nyuma mtoto akisogea mbele ya mzazi wake hawezi mtazama baba yake wala mama yake hivi, ataangalia chini muda wote. Lakini mtoto wa leo, we mzazi ndio utaona aibu. Sio tu ana uwezo na ujasiri wa kukutazama akiwa amekutolea macho, bali ana ujasiri wa kukujibu anavyojua na anavyotaka yeye. Atakujibu vile utakavyomuuliza, wala angalii jibu hili na mjibu nani, utajua mwenyewe. Kafanye kitu fulani, nimechoka. Kafanye hivi, siwezi kwenda. Haya ni maisha ambayo yanaonekana kwa kizazi cha leo, ni kwa sababu kimetazama vyombo vya matangazo, matelevision, maredio na yanayofanana na hayo. Ni juu yetu ndugu zangu kuhakikisha tunajiweka mbali na yote yanayoweza haribu tabia zetu. Tabia ya mja ikiharibika, mja anakuwa mwovu kwanza kwa Mola wake. Lakini tabia ya mja ikiharibika, uovu hauishi kwa Allah tabaraka wa taala, unateremka mpaka kwa wanadamu wanaoishi na mja huyo. Ya Rabbi, tunakuomba uzisalimishe tabia zetu na tulee katika namna ya kuwa na tabia njema mpaka siku unatuondosha katika hii dunia. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba umlinde, umnusuru na umkinge na kila shari rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mpe maono ya kuwatendea Watanzania yenye kheri na Watanzania, na muweke mbali kutuwatendea Watanzania na yenye shari na Watanzania. Ya Rabbi, mpe maono ya kuwatendea Watanzania ikawa sababu ya maisha yao kuwa rahisi na mepesi, na wala si kuwa magumu na yenye tabu kama inavyoonekana katika dunia ya leo. Ya Rabbi, wajalie Watanzania waishi katika namna ya kuvumiliana na kustahamiliana, maisha ya upendo, maisha yaliyojaa amani na uvumilivu, na utuepushe na viashiria vyote vya uvunjifu na mvurugano wa amani.
Ewe Allah, tunakuomba uwanusuru ndugu zetu wa Palestina. Ya Rabbi, wakinge, walinde na shari za mazayuni wa Kiyahudi, na endelea watesa Wayahudi, waangamiza Wayahudi kwa namna mbalimbali za adhabu ambazo wewe Allah unaona zinafaa kwao. Ewe Allah, tunakuomba katika siku hii ya Ijumaa, kama ulivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa qum ila salatikum yarhamkumullah.